Na mtazamaji, hapo jana Kenya iliweza kuandikisha medali zake ya kwanza tu katika mbio za mita 5000 kupitia Beatrice Chebet ambaye aliibuka mshindi, huku Faith Kipyegon akinyakua nafasi ya pili. Mary Moraa alinyakua nishani ya shaba kwenye mita 800. Na mkuu wa kitengo cha spoti hapa NTV Bernard Ndong yuko mjini Paris na sasa tunaungana naye. Ndong, tuliweza kuona kwamba na kushuhudia Faith akishindana tena kwenye mita 1500 na akafuzu nusu fainali. Tujuze mengi ukiwa Paris.
Nashukuru sana Frida Mwaka, niko hapa katika mji mkuu wa Paris nchini Ufaransa. Kama ulivyosema ni kwamba ukame wa nishani hatimaye ulikamilika kwa sababu tuliweza kupata nishani tatu hapo jana usiku katika mashindano tofauti. Ya kwanza ilikuwa katika mbio za mita 5000 ambayo ilikuwa na utata kidogo, kwa sababu baada ya Beatrice Chebet kufika utepeni akifuatwa na mwenzake Faith Kipyegon, ikabainika kwamba kulikuwa na tashwishi kuhusiana na namna ambavyo Faith Kipyegon alivyokuwa akishiriki katika mashindano hayo, haswa kuhusiana na mwanariadha kutoka Uhabeshi Gudaf Tsegay ambaye inasemekana kwamba walikwaruzana kidogo, na hatimaye waandalizi wa mashindano hayo wakasema kwamba nishani yake ya fedha ilikuwa imetolewa kwa sababu walisema kwamba alikuwa amekiuka kanuni za mbio za riadha za mashindano ya dunia. Kwa hivyo ilibidi kwamba shirikisho la Kenya kukata rufaa ndo waweze kupata fursa kupata kile ambacho tunaweza kusema ni kitu ambacho kilikuwa kimewakera, kwa sababu walisema kwamba walisema kuwa Faith Kipyegon ndiye ambaye alisukumwa, ndiye ambaye alikwaruzana na mwanariadha huyo wa Gudaf Tsegay, na si Faith Kipyegon ambaye alianzisha, ni mwanariadha huyo ambaye alimsukuma, na ndio kwa sababu Kenya iliweza kukata rufaa na kuweza kupata uamuzi ambao uliweza kusema kwamba nishani hiyo ya fedha itabaki katika mikono ya Faith Kipyegon. Muda mfupi baadaye tuliweza kupata mashindano ya mbio za mita 800 fainali ya wanawake, lakini Wakenya walikuwa wanatarajia kwamba mwanariadha Mary Moraa angeweza kupata nishani ya dhahabu, lakini alimaliza katika nafasi ya tatu na kupata nishani ya shaba. Na leo asubuhi mapema Faith Kipyegon, baada ya utata ambao ulishuhudiwa hapo jana usiku, alijitosa kwa mara nyingine uwanjani ili kushiriki katika mbio za wanawake za mita 1500. Ni muhimu kuzingatia kwamba hapo jana usiku Faith Kipyegon hangeweza kushiriki katika kile kikao cha wanahabari kwa sababu alisema kwamba akona mbio zingine leo asubuhi hizo za mita 1500. Kwa hivyo Faith Kipyegon amefuzu kwa awamu ya pili ya mashindano hayo. Awamu ya nusu fainali aliweza kumaliza katika nafasi ya nne, lakini aliweza kuandikisha muda ambao uliotakikana ama kumaliza katika nafasi uliotakikana. Atajiunga na wenzake Susan Lokayo ambaye alimaliza katika nafasi ya tatu katika awamu ya mchujo na kufuzu kwa nusu fainali, na mwingine ni mwenzake Nelly Chepchirchir ambaye alidhibiti mbio hizo za mkondo wa fuzu kwa nusu fainali. Yeye alimaliza katika nafasi ya kwanza, naye vile vile atakuwa katika awamu ya nusu fainali. Kwa hivyo wanariadha wote watatu wameweza kujikatia tikiti kwa awamu ya nusu fainali naye, na vile vile kutakuwa na fainali nyingine leo usiku, zile ambazo zimeshuhudiwa kwa hamu, kwa sababu ni muhimu kuzingatia kwamba Kenya kuna nishani tatu za medali katika mashindano haya ya Olimpiki mjini Paris. Kutakuwa na fainali ambayo itafanyika leo usiku muda wa saa 3:50 muda wa Afrika Mashariki. Niwe radhi, Timothy Cheruiyot na mwenzake Brian Komen watajitosa uwanjani, lakini watakuwa na kibarua kwa sababu watakuwa wakipigana na kukwaruzana na wanariadha kutoka Norway, haswa bingwa Jacob Ingebrigtsen na mwanariadha kutoka Uingereza Josh Kerr. Hao ndo wanariadha ambao watakuwa wakiwapatia kidogo kiwewe ama tumbo joto kama wanavyosema.
Naam,
Alafu katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji tuko na Wakenya vile vile watakuwa wakishiriki. Tuko na Beatrice Chepkoech ambaye amekuwa akishikilia rekodi ya mbio hizo na mwenzake Faith Cherotich. Kwa hivyo leo usiku Wakenya wanatarajia kwa hamu na gamu ikiwa tutaweza kupata nishani nyingine. Mashindano ya riadha yanaingia siku yake ya tano leo katika uwanja wa Stade de France nchini Ufaransa, na imesalia siku 6 kabla ya mashindano haya ya Olimpiki kukamilika kirasmi.
Naam. Naam, asante sana Bernard.